Gilly Bonny Online TV.
Tunafanya haya kwa kwenda kwenye uchumi wa kisasa. Tunatakiwa Tanzania iwe zaidi ya nchi za Ulaya. Na hili nawaambia sio ndoto, ninawaambia ukweli. Na ndiyo maana kwa sasa hivi Tanzania ni miongoni mwa nchi 10 katika Afrika zenye uchumi unaokwenda kwa kasi. Ukihesabu nchi 10 katika Afrika, Tanzania tumo. Zamani tulikuwa wa mwisho huko. Na tunapasua kweli. Naomba mjiamini. Na ndiyo maana mnashangaa siku hizi mpaka kuna maduka ya dhahabu. Zamani ulikuwa ukishikwa na dhahabu unaambiwa mlanguzi. Leo nenda uchimbe, nenda ukauze, pata mamilioni yako. Ndiyo maana mmewaona mpaka Wamasai wa kina Raiza wanakuwa mabilionea kwa kuingia shimoni na kuchimba. Hiyo ndiyo Tanzania tunayoitaka, isiyobagua watu wa juu na wa chini. Tunataka Watanzania wote wafaidi uchumi wa nchi yao. Na ndiyo maana nimesema katika kipindi cha miaka 5 mambo yalienda vizuri sana. Mahusiano ya kidiplomasia yameenda vizuri. Mimi nimekuwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki karibu miaka 2. Nimekuwa mwenyekiti wa SADC nchi 16. Mwenyekiti wangu nimeumaliza tarehe 17 mwezi wa 8. Ni mahusiano. Mumeona viongozi wengi wanakuja. Tumefungua balozi 8 mpya. Hayo ndiyo mahusiano. Mahusiano si kila siku unaenda kusafiri. Ni vyema ukasafiri kwa Wanyarukolo huku ukajua shida zao, badala ya kusafiri kila siku kwenda kula divai nje. Na ndiyo maana narudia kuwaeleza ndugu zangu Wanyarukolo, katika miaka 5 iliyopita sikusafiri kwenda Ulaya. Sio kwamba Ulaya sijui, naijua, lakini niliona nisafiri zaidi katika nchi yangu ya Watanzania, nikatatue kero za masikini ambao walinichagua kwa jasho lao. Sikutaka kwenda huko. Mimi ni lazima niwe mtumishi wa wanyonge, ni lazima niwe mtumishi wa watu. Na ndiyo maana siku zote nimekuwa ni barabarani kutatua kero na changamoto za wananchi. Na katika kuzunguka nimeyaona mengi. Unakuta wakina mama wanadhulumiwa haki zao, unakuta watu wanadhuluma za ardhi, unakuta dhuluma za kila aina. Nimekuwa nikitoa maelekezo huko huko. Ningekuwa Ulaya nisingeyajua haya. Na ndiyo maana mimi nataka niitwe rais asiyetembea nje, lakini niitwe rais anayewatembelea masikini wa Tanzania. Na katika sera ya mambo ya nje, mbona viongozi wengi wanakuja tu? Hata wakati wa kampeni huu mmewaona wanakuja, na mwingine atakuja tena wiki inayokuja. Wanakuja kwa sababu Tanzania ni tajiri. Tanzania ina uchumi mzuri. Watu wana historia na Tanzania, watu wana historia na Nyerere. Sisi tuko juu. Iringa oye! Tunataka nchi kila mmoja awe mkulima, awe mfanyakazi, awe mfagizi, awe dereva, awe nani, aheshimike katika nchi yake. Na haya yamefafanuliwa vizuri. Hakuna mtu ambaye ni first class na mtu mwingine third class. Sisi wote tuko sawa sawa. Iringa oye! Kuyatengeneza haya huwezi ukayabuni, ni lazima yaelekezwe kwenye ilani ya uchaguzi. Na ndiyo maana ninawaomba mniletee wabunge wa CCM, kwa sababu nitawadhibiti vizuri. Wakiingia bungeni hawatatoka. Ndiyo maana ninawaomba madiwani wa CCM, mimi nitaendelea kuwa mwenyekiti wao, ili fedha zinazotumwa kwenye halmashauri zikawafikie wananchi wa chini. Iringa oye!
Na hali kadhalika kununua meli mpya ya kuhudumia bahari ya Hindi, na hii itakuwa inaenda mpaka kwenye visiwa vya Komoro. Sambamba na hayo, tumepanga pia kukamilisha ujenzi wa reli ya kisasa kutoka Dar es Salaam Dodoma na kuanza vipande vya Mwanza Isaka Dodoma Tabora, Tabora Isaka, Tabora Kigoma, Kaliua Mpanda, Kalema, na pia kununua vichwa vya treni 57, mabehewa 800 ya mizigo na mabehewa 37 ya abiria. Mabehewa 800, vichwa vya treni 57 tumepanga kuvinunua katika miaka mitano. Kweli ndugu zangu wa Iringa, mtunyime kura kweli? Sisi tuna mipango mikakati mizuri hivi. Tutakarabati pia injini 7 kwenye reli ya Tazara na mabehewa 21, na tutafanya pia upanuzi wa viwanja vya ndege 16 kikiwemo kiwanja cha hapa Iringa kama nilivyoeleza. Hali kadhalika tutanunua hizo ndege 5 nilivyozungumza, na haya yako kwenye ukurasa wa 61 hadi ukurasa wa 96 wa ilani ya uchaguzi. Ujenzi wa miundombinu hii sio tu itachochea shughuli za kiuchumi nchini, lakini pia itaifanya nchi yetu itumie fursa na kunufaika na eneo la kijiografia. Nimeeleza faida ya nchi 8 zinazotuzunguka. Nchi 6 hazina bandari. Zitatumia hizi transport system tulizonazo katika nchi katika kutengeneza pesa. Kwa misingi hiyo, tumepanga pia kukamilisha ujenzi wa miradi mikubwa wa kufufua umeme wa maji wa bwawa la Mwalimu Nyerere, lakini pia tutaanza na miradi mingine ikiwemo kutumia maji, gesi asilia na nishati pamoja na kadhalika. Kikubwa tutakachokifanya katika masuala ya kilimo ambayo tumeagizwa katika ilani ya uchaguzi ni kwamba serikali ishughulikie masuala ya mbolea, mbegu bora, viuatilifu, madawa, matrekta viwe vinapatikana kwa uhakika na kwa bei ya chini, na hili tutalisimamia. Tumepanga pia kuongeza eneo la miundombinu ya umwagiliaji kutoka hekta 561,383 hadi hekta milioni 1.2 mwaka 2025 ili kupunguza utegemezi kwenye mvua. Na katika hilo tayari tumebainisha baadhi ya maeneo ambapo kwenye bonde la mto Rufiji ambako tunajenga bwawa la umeme tumepanga skimu ya umwagiliaji ya hekta 64,896. Kwenye bonde la mto Ruvuma tumepanga hekta 26,066. Kwenye bonde la mto Usangu ni hekta 10,000. Aidha, tutajenga na kuhamasisha wananchi kujenga mabwawa ya umwagiliaji kwenye maeneo yanayopata mvua chache ili kukuza sekta ya kilimo. Na pia kwenye miaka mitano ijayo tumepanga kuanzisha na kuboresha vituo vya huduma za kilimo vya kata hadi kufikia 1,000, na tutaimarisha mifumo ya upatikanaji wa mitaji kwa wakulima wadogo wadogo na wawekezaji kwa kushirikiana na taasisi za fedha ikiwemo Benki ya Maendeleo ya Kilimo na benki nyingine, na haya tumeanza kuyasimamia.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.